Mafunzo hayo yaliyokuwa na lengo la kupanua wigo wa kilimo bora nchini hususan zao la chai na mazao mbadala yanayozalishwa na wakulima yamemuibua mkuu wa wilaya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa kumwagiza mkurugenzi halmashauri ya mji Njombe kuwanunulia mashine 9 za kuchumia chai vikundi 9 vilivyohitimu mafunzo hayo, huku mkurugenzi akisema wahitimu hao wanaenda kuongeza nguvu kwa maafisa ugani waliopo katika maeneo yao.
Tambua kwamba chai ni kilimo ambacho kinahitaji, ili tuweze kupata bei nzuri, ili tuweze kuwa na sifa nzuri duniani, ni lazima tuanzie shambani, tupate jani bora ili tuweze kupata bei nzuri. Tumeona ziko mashine za kisasa ambazo ni 300,000 au shilingi 400,000, na tulikuwa tunaongea na mkurugenzi hapa. Nafikiri mkurugenzi, ni vyema ukaanza, kwa sababu ya hivi vikundi viko 9 na we mwenyewe ulikuwa umevutiwa, mkaanza kutoa mashine angalau 9 kwa vikundi 9 ili waanze kutumia teknolojia ya kisasa. Nimesema hivyo kwa sababu tuko hapa sisi wadau wa serikali, wenzetu wamefanya kwa sehemu na sisi tunatakiwa kufanya yale mengine ambayo yamebaki, ili kwa pamoja twende pamoja.
Na kilichonifurahisha zaidi kwamba hamjafundishwa tu kuhusiana tu na chai, hata pia mmepewa ujuzi mwingine wa mazao mengine. Kwa hiyo naomba muweze kuwa walimu, na kama tunavyoona tuna upungufu wa maafisa ugani, kwa hiyo na nyinyi mmekuwa wakufunzi mwaka mzima, si mchezo. Najua mtakuwa mmefundishwa na kanuni zote na sheria zote za ulimaji wa chai na hayo mazao mengine ambayo mmeweza kufundishwa, basi muweze kuwa walimu kule kwa wenzenu ambao hawajapata haya mafunzo.
Baadhi ya wakulima waliohitimu mafunzo hayo wamekiri kunufaika na mafunzo hayo, huku meneja wa NOSC akikiri kilimo cha chai kimewezesha kuboresha miundombinu ya barabara.
Soko lilikuwa sio la uhakika sana kabla ya hiki kiwanda cha Kabambe. Kulikuwa na hata elimu ile ilikuwa ni ndogo sana, lakini ulipokuja mpango wa kiwanda hiki cha Kabambe ukaunganisha na kampuni ya NOSC, angalau tumeona mwelekeo mzuri. Zile changamoto tulizokuwa nazo kule nyuma zinafutika. Kwa hiyo hata watu walishakata tamaa kilimo cha chai kwa huko nyuma.
Chai ni biashara ambayo linahitaji usawa wa miundombinu, miundombinu ya barabara na miundombinu pia ya umwagiliaji. Zao la chai liko kwenye tija sana kipindi cha mvua nyingi, na zao la chai ni zao ambalo linahitaji kufika kwenye soko katika kipindi kifupi baada ya kuwa limevunwa.
Pigo la kuku mpaka kieleweke. Kula kuku bata na shilingi ngapi?
Kwa hiyo basi miundombinu kwenye kusapoti biashara ya chai ni swala mtambuka sana.
Ongeza malizia tatu oshe ziwe nyeupe kabisa.
Sasa basi tuliona changamoto namna gani miundombinu ya barabara inaathiri zao la chai, lakini na mazao mengine hasa kwa Njombe, kwa sababu unapozungumzia Njombe, msimu wa mvua ndio msimu wa neema kwa mazao yaliyo mengi, lakini changamoto inakuwa miundombinu.
Safi sana. Mimi natamani wakulima ambao tukiongea tunaelewana. Ukiona umepata wali hauna mboga, basi si mboga ilishatangulia.
Kwa kushirikiana na serikali, halmashauri, lakini pia hususan TARURA, tulishirikiana nao kuonyesha changamoto ya miundombinu ya barabara.
Kwa Kiingereza wanaita mboga ilongo, ulishagonga nyama, sasa kung'uta wali bila mboga.
Kutoka hapa.